Karibu.
Akamwambia baba yake, nimekosa kwa Mungu lakini na kwako nimekosa,
Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba
Ehe,
aliwaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora,
ndiyo, leta haraka vazi bora,
kamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
ndiyo, ehe, na viatu miguuni.
Mleteni ndama yule aliyenona,
Leteni mnyama aliyenona,
kamchinje, nasi tule na kufurahi.
tumchinje, tule tufurahi pamoja na aliyepotea.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na naye amefufuka.
Naye amefufuka. Ishia hapo hapo. Haleluya!
Amen.
Nataka niseme ujumbe unasema kosa langu ni nini? Hebu tuseme wote, kosa langu ni nini?
Kosa langu ni nini?
Hebu sema kosa langu ni nini?
Kosa langu ni nini?
Kosa langu ni nini?
Kosa langu ni nini?
Kuna watu ambao wako mahali hapa hawafahamu makosa yao ya kuharibikiwa maisha. Wanapigana, wanakwenda kivyao, wanapambana kimaisha, lakini hawafanikiwi, lakini hawafahamu tatizo ni nini. Leo nakwenda kusema tatizo la kuishiwa kwako, tatizo la kuharibikiwa, tatizo la maisha kugoma. Hebu sikia nikupe habari moja. Tumesoma maandiko kitabu cha Luka sura ya 15 na ule mstari wa 11. Tumepata hadithi moja ya baba mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na mtoto wa kwanza wa kiume na mtoto wa pili wa kiume, lakini mdogo akaonekana kwamba ni mjanja sana, na akaona kwamba nikaa nyumbani sitafaidi maisha. Ndipo akamwambia baba yake, baba, sikiliza, ninaomba nipatie sehemu ya urithi wangu, mimi nikale maisha kivyangu. Baba yake akasema kwamba mwanangu, na kwa sababu umeomba sehemu ya mali yako na mali zipo, nitakupatia mali ili kwamba ukatafuta maisha kivyako. Ikafika wakati baba akawaita mdogo na mkubwa, akagawanya mali kila mmoja kwa sehemu yake. Baada ya muda sio mrefu, maandiko yanasema ya kwamba yule mdogo akachambua za kwake, sijui kama ilikuwa ni ng'ombe au zilikuwa ni mbuzi au ni kondoo ama ni ngamia, sijui, lakini maandiko yanasema kwamba alibeba vitu vyake. Wakati amebeba vitu vyake, akaswaga kama ni ng'ombe, akaenda nchi ya mbali. Alipofika mahali ambapo alikuwa amepachagua mwenyewe, akaanza kupanda mali zake na makahaba kwa washerati na uzinzi. Akawa anauza ng'ombe moja baada nyingine, anauza kondoo mmoja baada mwingine, anauza mbuzi mmoja baada nyingine. Halo,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mali zake zimeisha kwa uasherati. Uasherati ndugu yangu unaharibu maisha, uzinzi unafilisi. Ninaomba nisikie na leo ili utambue kile ambacho nakifanya sio sahihi.
Ndio.
Oh, yule jamaa akaishiwa, akiwagawia makahaba, akiwapa wamama, mali zote zikaisha. Na baada ya mali kuisha, maandiko nasema kwamba ikaingia njaa katika kile kijiji, katika ule mji. Na baada ya kuingia njaa, na yeye akaanza kuombaomba, maana mali zake zote zimeisha, hali ikawa ngumu. Akawa anaenda kila mahali, anasema jamani nisaidieni, jamani nisaidieni. Akawa anaenda kila nyumba, anasema nisaidieni, anasema nisaidieni. Maisha yakawa ni magumu, yakawa ni magumu kabisa. Hata nguo zake alizokuwa nazo nyepamba nyepesi zikaisha, akabaki na madaso kama niliyovaa haya, maana maisha yamekuwa ni magumu kuliko mfano. Pamba zake nyepesi zimeisha, alikuwa na suti nzuri zimeisha, alikuwa na kaunda suti nzuri zimeisha, alikuwa na nguo nzuri alizokuwa nazo zote zikaisha. Akaweka viraka kwenye makalio, mpaka viraka vingine vinaulizana, ulikuja nini hapa wewe? Wewe ulikuja nini hapa? Viraka vinaulizana, maana kila mahali ameweka chapati kwenye makalio, na chapati zingine ameweka kwenye magoti, zingine ameweka pembeni, maana nguo zote zimekwisha, zimechanika zote. Maana hata msaada naomba hakuna mtu anayemsikiliza, hakuna mtu ambaye anamjali, hata mia hapati. Kwa bahati nzuri.
Akiwa amechakaa. Hebu sema ehe.
Ehe.
Akiwa amechakaa. Maisha ni magumu, maisha ni magumu, lakini kosa lake liko wapi? Maisha ya uasherati. Halo, haleluya, Kosa lake nini mpaka kufikia viwango hivyo?
Amen.
Maisha ya nini?
Ya uasherati.
Ya uasherati. Kumbuka ujumbe wetu unasema nini? Kosa langu ni nini? Tatizo ni uasherati. Umetafuna mali zake zote, umetafuna pesa zake zote. Uasherati sio dili, mpendwa, sikia mwanaume mwenzangu, kijana mwenzangu, uasherati sio issue. Uasherati unafukuza, unakufanya kwa fukara. Uasherati unakufanya uishiwe. Hebu sikiliza, hakuna kama anaomba 200, hakuna kama anaomba shilingi 1000, hakuna kama anaomba shilingi 3000, lakini kanisani unapeleka 1000, unapeleka 200, unapeleka 500, lakini kwenye madhabahu za uzinzi unapeleka kwanza shilingi 10,000, unapeleka 100,000, na saa nyingine unamjengea kahaba nyumba, unanunua gari kwa kahaba, lakini kanisani unapeleka 500. Hebu sikia jina leo, maisha ya ukahaba yanavyotesa familia nyingi, yanavyotesa baba wengi, yanavyotesa watu wengi. Jioni leo nataka niseme na wewe, unaishi maisha ya uzinzi, unaishi maisha ya ukahaba, unaishi maisha ya kupenda uasherati. Haleluya, haleluya,
Amen.
Yule kijana akapata wazo kwamba labda ni ile familia, akaanza kutembea naenda katika ile familia aliyokuwa ameikusudia. Alipofika mahali pale akagonga mlango, jamani, ngongo ngongo, wakasema hodi. Akatokea baba mmoja ambaye alikuwa mfugaji wa nguruwe, na wale nguruwe walikuwa shambani, zizi lake la nguruwe lilikuwa shambani. Oh, yule kijana akamwambia yule baba, ninaomba unisaidie kibarua, maana maisha yameharibika, angalia nguo zangu zimeisha. Oh, nilikuwa na pesa nyingi, nilikuwa na ng'ombe nyingi, lakini kwa maisha ya ukahaba ng'ombe zimeisha. Ninaomba unisaidie, hapa nilipo na siku 3 sijala, sijaweka chochote mdomoni, ninaomba unisaidie. Lakini baba, sikiliza, tatizo langu, kosa langu ni uasherati, kosa langu ni uasherati, mpaka mali zimeisha. Kosa langu ni uasherati. Uasherati ni maskini mkubwa sana, uasherati ni tatizo kubwa sana. Nazungumza nawe mwasherati mwenye tabia za uzinzi, za umalaya, nasema nawe jioni leo, ujumbe ni kwa ajili yako. Hebu sikia upone, hebu sikia Mungu akusaidie. Haleluya, haleluya. Naomba kitambaa changu. Haleluya. Yule baba akamsikiliza, anatia huruma, maana nguo zimechanika, maisha yameharibika, haeleweki, lakini ametoka katika familia ya kitajiri. Baba yake ni tajiri, aliamua kujitenga na baba yake kwa ajili ya maisha ya anasa. Yule baba akamhurumia, akajiuliza, nitampa kazi gani? Nitampa kazi gani? Lakini kumbuka kosa lake la kuisha ni nini? Ni uasherati. Tatizo la kuisha ni uasherati. Mali zimeisha kwa sababu ya uasherati. Hebu sema kosa langu ni nini? Hebu sema kosa langu ni nini?
Ni nini?
Akajiuliza, jamani, nitafanyaje? Huyu baba akininyima kibarua nitafanya nini? Nitaishije? Lakini baba akamhurumia, akamwambia kijana, ninao nguruwe kule shambani, unaweza kulisha nguruwe? Akasema, kwa hali nilionayo ninaweza nikalisha nguruwe. Ndipo wakaongozana pamoja, wakaenda mpaka shambani. Walipofika shambani mahali nguruwe zipo, yule baba akamwonyesha kijana wale nguruwe, akamwambia, hakikisha nguruwe hawa wanashiba kila siku, wanashiba kila siku, Kijana akasema kwamba baba, hakuna shida, nitawatunza nguruwe zako, nitatunza nguruwe. Hebu sema uasherati sio dili. Hebu sema uasherati sio dili.
Uasherati sio
Hautamhonga mara ya 200 wala 500, ni kuanzia 10,000 na kuendelea. Mali zimeisha kwa kijana, anaenda shambani kuachiliwa, anaenda shambani kulisha nguruwe. Baba huyo akamwacha, tajiri huyo akamwacha, akarudi nyumbani kwake. Na cha kushangaza, yule tajiri hata chakula halikuwa mpelekei kijana. Nimejuaje? Sikiliza, maandiko yanasema kwamba akaanza kutamani maganda ya nguruwe, maanake hata chakula alikuwa apewe, hapati chakula. Oh, kosa langu ni nini? Ni uasherati ndio umesababisha niwe na maisha haya, niwe na hali hii. Uasherati unafilisi, uasherati unaumiza, uasherati ni tatizo. Sikiliza baba, sikiliza mama, uliendekeza maisha ya uasherati. Oh. Haleluya. Kijana analisha nguruwe. Wakati analisha nguruwe namna hiyo, amekaa pembeni, nguruwe anakula maganda ya ndizi. Anatamani kwamba na mimi ningekula hayo maganda ingenifaa sana. Amechoka, nguo zimechanika, anatamani maganda ya nguruwe, maana hakuna tena njia nyingine ya kupata chakula. Tajiri yake aliyemwajiri hata chakula hampi. Kosa langu ni nini mpaka hatua hii? Ni uasherati. Maisha ya dhambi ndio tatizo, ndio umenifanya niwe na hali hii. Akawa na juto moyoni mwake. Baba yangu nilimwambia nipe mali mimi niondoke nyumbani, nitarudisha nyumbani. Mara ningepata tu ya maganda ya nguruwe nile nishibe, maisha yaendelee. Akaendelea kuwaza itakuwaje, itakuwaje. Akicheki mavazi yake yamechanika, nguo zake zimeharibika, chakula ni tabu. Kosa langu ni nini? Ni uasherati ndio umenifikisha hapa nilipo, umenifilisi, umeniumiza. Uasherati, maisha ya dhambi yananyonya maisha ya watu, yanatesa maisha ya watu. Kijana anateseka kwa sababu ya uasherati, mali zimeisha. Akapata wazo ya kwamba nitarudi kwa baba yangu nikaombe msamaha, nitaenda kwa baba nikaombe msamaha, nimechoka na maisha haya, lakini nikifika kwa baba yangu nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na juu yako, naomba unisamehe. Wakati kijana nafikiria, akasikia moyoni naambia kwamba inuka sasa hivi, nenda kwa baba yako kaombe msamaha kwa Mungu, alafu kaombe msamaha pia hata kwa baba yako. Kijana amechoka, kijana amechoka, amechoka. Kijana kainuka na hali ya uchovu, kainuka. Wazo lake niende kwa baba nikaombe msamaha. Kosa langu la kuwa na hali hii ni uasherati. Kosa langu ni dhambi, ndio nimefikia hatua kama hizi. Dhambi imetesa maisha yangu, dhambi imeniumiza. Kijana akaanza kutembea, amechoka, anaisha, anatembea, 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 anakwenda kwa baba yake. Alipokaribia nyumbani kwa baba yake, kijana amechoka, maisha ni mabaya. Baba akamwona kwa mbali, kijana anatembea mdogo mdogo, hata pesa ya bodaboda hana, hata ya kumwomba wa baskeli kwamba nibebe nikupe 500 hana. Maisha yameharibika. Kosa langu ni nini wapendwa? Ni maisha ya uasherati ndiyo kosa langu, ndiyo chanzo cha maisha yangu kuharibika. Baba yake amemwona kwa mbali akamkimbilia, kwa sababu alikuwa anamwaza usiku na mchana ya kwamba mwanangu kule aliko na hali gani, anaishi maisha namna gani. Alipomwona akafurahi, akamkimbia akasema, wow, mwanangu umerudi, umerudi mwanangu. Haleluya. Kosa lake ni nini mpaka anafikia hatua hiyo?
Maisha ya washerati. Baba akampokea, akawaita watu, ndugu zangu, njoni hapa, leteni mavazi mazuri. Akaanza kuondoa, kuvulishwa yale mavazi ya hovyo, yale mavazi ya hovyo. Amefika nyumbani tayari, ameshafika nyumbani, ameshafika nyumbani, ameshafika nyumbani. Baba ameagiza mavazi mazuri, ameagiza mavazi mazuri, ameagiza mavazi mazuri. Baba akaleta mavazi mazuri, akaanza kumvalisha mwanaye, akaanza kuvaa. Kijana anavaa huku machozi yanatiririka, anasema, Mungu, naomba unisamehe, nimekosa, nimekosa kwako Baba yangu, Mungu wangu wa mbinguni, nimekosa, ninaomba unisamehe. Wakati huo anavalishwa mavazi, anavalishwa mavazi ya heshima, maana alikuwa amekufa, amefufuka. Baba alitamani sana kumuona mwanaye. Sasa kijana amepatikana, kijana ameshafika nyumbani na tayari ameshavikwa mavazi mazuri, na baada ya kumwona baba yake sasa anafanana na familia, akawaambia watumishi wake ya kwamba sikilizeni, nendeni mkatafute ndama aliyenona mleteni hapa, mnyama aliyenona mleteni hapa tumchinje, ili ya kwamba kijana wangu tule tufurahi pamoja naye. Ndama ikachinjwa, wakala, wakafurahi, maisha yakaendelea. Nataka niseme na mtu mmoja jioni leo ambaye amemwacha Mungu na kwenda kuishi maisha ya kidunia. Hello. Nataka niseme na baba mmoja ambaye ameiacha familia yake, amemwacha Mungu akaenda kuishi maisha ya dhambi, maisha ya anasa. Hebu nisikilize jioni leo, wewe unanisikia, wewe uliyeko mahali hapa, wakati uko katika familia ya Mungu ulikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya kuondoka katika mikono ya Mungu maisha yako yameanza kuwa mabaya. Ulikuwa na pesa nyingi, ulikuwa na mali nyingi, lakini kwa sababu umemwacha Mungu, umeiacha familia yako, pesa zako zimeisha. Ulikuwa na magari, lakini magari yote yamekwisha. Ulikuwa na pikipiki umeuza, unapatia wanawake pesa zako, unagawia wanawake pesa zako, unatumia pesa zako kwa washerati. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima zako, lakini kwa sababu ya washerati maisha yako yamevurugika, maisha yako yameharibika. Ulikuwa na nyumba nzuri, lakini cha ajabu umeanza kuuza mpaka nyumba ili kugawia makahaba mali zako, kugawia washara, kugawia wanawake mali zako. Maisha yako yameharibika hivi sasa, mpaka unatamani kwenda kuombaomba. Hata heshima yako imepotea kwa sababu mali zako zote zimekwisha. Unajiuliza kwamba nimekosa nini? Katika vipindi vigumu unavyopitia, unajiuliza kwamba mimi nimekosa nini? Lakini cha ajabu mpaka sasa haujagundua kosa lako ni nini. Pamoja na kwamba umeishiwa, pamoja na kwamba mali zimeisha, lakini bado hujajua ni nini sababu ya kuishiwa kwako. Ni nini sababu ya mali zako kuisha? Wakati mwingine nawaza umerogwa, wachawi wamekuroga, lakini kumbe umejiroga mwenyewe, umevuruga maisha yako mwenyewe. Unaenda kwa waganga wa kienyeji ili ukusaidie kwa umerogwa, lakini kumbe umejiroga mwenyewe. Unajiuliza nimekosea wapi? Na mganga wa kienyeji hawezi kumwona kahaba, hawezi kumwona mchepuko wako, atamuona kuna Mchawi mmoja amekuloga, amechukua mali zako, lakini kumbe kosa lako ni maisha ya uasherati.
Amina.
Kosa lako ni maisha ya uzinzi.
Amina. Amina.
Leo nataka nikwambie, maisha ya uzinzi sio dili.
Hey.
Hebu rudi kwa Mungu leo.
Amina.
Hebu rudi kwa Yesu leo.
Amina.
Hebu sikiliza, mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake akasema kwamba ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kunywa, lakini mimi niko mahali hapa naishi maisha ya tabu. Akarudi nyumbani kwao na baba akampokea. Wasikiliza jioni leo. Leo sauti ya Mungu inakuita, Yesu anakuita, njoo, atakupokea hata kama mali zimeisha, hata kama makahaba wamekula mali zako. Unaporudi kwa Mungu, Mungu atakupokea, atakuosha, atakusafisha, atakuvika nguo nzuri, utakuwa safi.
Amina. Amen. Amina.
Nasema na mtu mmoja ambaye maisha yake yameharibiwa kwa ajili ya ukahaba, kwa ajili ya uzinzi, ya kwamba njoo, Yesu anakuhitaji.
Amina. Amina. Amina.
Kimbilia kwa Yesu.
Amina.
Maana tatizo ni ukahaba, tatizo ni uasherati, tatizo ni kugawia wanawake pesa zako, kufanya uzinzi, na ndio sababu umefikia hatua hiyo. Dhambi inakutesa, dhambi inakutesa. Leo rudi kwa Mungu, nasema rudi kwa Mungu leo. Hii ni sauti ya Mungu kwako, inasema njoo, inasema njoo.
Amina. Amina.
Oh, siku moja Yesu akasema, akawaambia watu wa kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Amina.
Yesu anaita, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita mama. Unateseka na ukahaba, unateseka na umalaya, unateseka na uasherati. Yesu bado anakupenda hivyo hivyo ulivyo, anakuhitaji pamoja na uzinzi wako anakuhitaji, pamoja na ukahaba wako anakuhitaji, hata kama umechafuka kiasi gani, lakini Yesu bado anakuhitaji.
Amina.
Jioni leo unaposikia sauti, usiufanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirishwa. Wewe sikiliza, jioni leo ni jioni ya neema katika maisha yako. Usipokubali kumpa Yesu maisha yako, utakuwa kama zile nguo, kama jamaa alikuwa na amevaa zile nguo, utachakaa. Maisha yako yatapoteza mwelekeo, utapoteza mwelekeo.
Amina.
Hata unaposema sasa umeshapoteza mwelekeo, hata maisha yako yaeleweke sawa sawa.
Amina.
Wanawake ambao walikupenda wamekutelekeza, waliokuwa wanakupepea pepea, wanakuita sweetheart, wanakuita si my honey, wanakuita oh my papai, oh my chocolate.
Hapo.
Kwa leo hakuita my chocolate, umekuwa ni pilipili, hawakusogelei tena, wamekukimbia, wamekukwepa kwa sababu umeishiwa.
Kabisa. Wamekata Kabisa.
Yeah. Leo njoo kwa Yesu.